Yes, bwana ni aje, ni mambo vipi bwana, ni wasaa mwingine tena wa kujuzana yale ambayo taarifa zile ambazo zinazidi kuwa na nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ama taarifa ambazo zinazidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Na moja ya habari ile ambayo imetokea kutrend sana ni juu ya Young Africans kumsajili huyu mchezaji wa Maniema raia wa DRC ya Congo ambaye anaitwa Agee Basiala mwenye umri wa miaka 25 ambaye anacheza kama kiungo mshambuliaji katika klabu ya Maniema. Na kama hujao mwanafamilia wetu wa BeaTV, usikose au usipite bila kugusa subscribe iliyo hapo chini ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kusheni na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Engineer Hersi bwana, rais wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia rais wa lakini pia mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Huyu sio mwingine ni Engineer Hersi, anazidi kuboresha kikosi chake au anataka kuboresha kikosi chake ili kiweze kuwa bora na imara katika kufanya vizuri sana kwenye michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya NBC Premier League, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunamuona mara kadha na kadha akiboresha au akisajili wachezaji wakubwa sana kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia akiboresha kikosi chake, na kadri siku zinavyozidi kwenda kikosi kinazidi kuwa imara na timu ya Young Africans inazidi kuogopeka kadi siku zinavyoenda. Tunamuona mara kadha wa kadha akisajili wachezaji mbalimbali kutoka, tunamuona kama Chama Clatous, Pacome Zouzoua, bila kumsahau Maxi Mpia Nzengeli. Hao ni wachezaji ambao wamekuja kuleta ubora sana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia bila kumsahau Stephane Aziz Ki anazidi kuboresha kikosi chake ili kiweze kufanya bora na vyema zaidi katika michuano mbalimbali ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama alivyo tangu ajiunge na tangu awe rais wa Dar es Salaam Young Africans, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimezidi kuimarika na kuwa bora na kuwa tishio barani Afrika. Na leo sasa ameibukia kwa mchezaji wa FC Maniema mwenye ambaye alizaliwa Juni 18 mwaka 1990, I mean, ambaye mchezaji huyu ambaye alizaliwa Desemba 29 mwaka 1998, ambaye ana umri wa miaka 25, na huyu sio mwingine ni Agee Basiala mwenye umri wa miaka 25, ni kiungo mshambuliaji wa Maniema, raia wa DRC ya Congo. Jamaa huyu ana uwezo mkubwa wa kucheza kama winga wa kushoto, lakini pia wa kulia, lakini pia anaweza kucheza kama nambari 10. Engineer Hersi amemuibukia, anataka saini yake. Mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli, amecheza na Max, na amecheza na wachezaji mbalimbali akiwemo Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia Philippe Kizumbi ambaye ni anakipiga katika klabu ya Klabu Africain, ambaye yeye Philippe Kizumbi anahitajika na klabu ya Simba Sport Club. Huyu mchezaji huyu ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi tatu ikiwepo winga wa kushoto, lakini pia winga wa kulia na kucheza kama na kiungo namba 10. Ana uwezo mkubwa sana katika kucheza mpira uwanjani, anahitajika au ana asilimia kubwa sana ya kujiunga na Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo la usajili, yani dirisha ambalo litafunguliwa Desemba mwaka huu. Mchezaji huyu ambaye naye anaitaka Dar es Salaam Young Africans kwa hudi na uvumba, pengine anawiwa kucheza Dar es Salaam Young Africans kutokana na rafiki yake mkubwa sana Maxi Mpia Nzengeli ambaye anakipiga katika Dar es Salaam Young Africans, na Maxi Mpia Nzengeli ndiye mtu mkubwa sana ambaye anamshawishi mchezaji huyo Agee Basiala ili aweze kujiunga na wananchi Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo la usajili. Engineer Hersi anafanya hayo yote ili kuboresha, ili au azidi kuboresha kikosi chake, ili kuzidi kuboresha kikosi chake ili kiweze kuwa tishio na kufanya bora katika michuano mbalimbali ya sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukimwona Young Africans msimu wa 2022/23 alifika hatua ya fainali ambapo alikuja kutolewa na Usma, yani USM alija kwa tofauti tu ya mabao ya nyumbani, ambapo Young Africans mchezo wa kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam Young Africans alipoteza kwa magoli 2-1 na akaenda away akashinda goli moja, goli ambayo ilifungwa na Juma Shabani kwa mkwaju wa penati. Na msimu wa 2023/24 Young Africans tunamwona akifika hatua ya robo finali huku akitolewa na Mamelodi Sundowns Masandawana kutoka Afrika ya Kusini kwa mikwaju ya penati, ambapo mchezo wa kwanza the Stade of the Benjamin Mkapa ambapo Young Africans mchezo ulimalizika kwa suluhu ya kuto kufungana, yani bila bila, na mchezo wa pili ulipigwa huko Loftus huko Afrika ya Kusini, na mchezo ulimalizika kwa suluhu ya kuto kufungana mpaka ikapelekea kwenda kwenye mikwaju ya penati na Young Africans kuondolewa kwenye hatua ya mikwaju ya penati. Hayo yote Engineer Hersi anayafanya katika kuboresha kikosi ili kiwe tishio barani Afrika. Na msimu huu Young Africans ametinga hatua ya makundi huku akiwa na TP Mazembe, bila kuwasahau Al Hilal ya huko nchini ya huko ambayo inashiriki ligi kuu ya Sudan, lakini pia bila kuwasahau MC Alger ya huko Algeria, ambapo Young Africans ametinga hatua ya makundi. Malengo makubwa ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia bila kumsahau rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said, yeye ni kutaka kufika at least nusu fainali, na kama sio nusu fainali basi hata fainali. Malengo yao makubwa au malengo ya timu ni kufika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hayo ndiyo malengo ya timu, na ndiyo maana kila siku au kila msimu anahitaji kusajili wachezaji wakubwa wenye majina makubwa kama vile tulimuona Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Djigui Diarra, lakini pia ameibukia kwa Basiala. Hizo ni taarifa ambazo zimetufikia kwa mchezaji huyo au kiungo huyo mshambuliaji kutinga katika uzi wa kijani na njano. Nikusihi mtazamaji wetu wa BeaTV, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana kwa kuichagua BeaTV au kwa kuitazama BeaTV. Nikusihi au usipite bila kubonyeza sasa subscribe iliyo hapo chini ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrend na kujiri katika ulimwengu huu wa soka. Hii ni BeaTV, bye bye.